This is definitely something worth looking out for. We'll definitely keep you updated. But let's shift focus to Kapseret in the North Rift. And a multi-agency team of police officers yesterday night failed to arrest Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi. The heavily armed police officers, after camping at the MP's gate for over 4 hours, eventually broke into the residence in the wee hours of today morning. After searching the house, the legislator was not there. On Friday night, irate residents blocked the road leading to Sudi's home with logs, stones and tractors, trying to stop police from accessing the controversial lawmaker's home.
2013.
They had an opportunity to summon him to the police station or arrest him at that stage, and they did not do it. By choosing to come in the night, it is extremely irresponsible of the police. It is irresponsible because what they are doing is causing unnecessary tension in the area. And if anything happens, the National Police Service should be held responsible. Culture, you don't go to someone's house at night.
Oscar Sudi is ready and willing to comply with the law. He is a law-abiding citizen, a leader, a member of parliament. For whatever he has said, for whatever reasons he is being sought for, he has said he is ready to submit himself. Why should we have the police? Rather than manning the security in the country, in the county, we have the police now manning, or rather surrounding his compound.
That allow Oscar Sudi to come tomorrow to whichever police station that you want. If it means Eldoret Police Station, we will present Oscar Sudi tomorrow at that police station when everything will be okay. During the day, when everybody will know that Oscar Sudi has just walked in to Eldoret Police Station. Not a question of taking somebody at night that you don't know where this person is being taken at in the middle of the night.
Mheshimiwa usiku na kusema ya kwamba wanataka washike mheshimiwa usiku, sisi wakazi wa Kapseret hatukubaliani na hii maneno. Na hatujui hawa ni polisi ama hawa ni wakora. Tunataka serikali watumie njia mzuri. Sudi alikuwa Eldoret leo. Mbona hawakumwambia yeye kwamba aende kwa police station?
Well, that was last night. Today, we understand that a couple of residents in Kapseret are camping at the home of the beleaguered member of parliament. Our Elvis Kosgei is there. Let's take a look at what's happening.
From Sudi's home, this is in Kapseret constituency, Uasin Gishu County, where multi-agency officers yesterday failed to arrest the Kapseret lawmaker, and as we speak, relevant authorities are still looking for the Kapseret lawmaker. Labda naweza kuzungumza na baadhi ya wakazi. Tunaelewa kwamba kuna baadhi ya maafisa wa polisi walikuwa hapa jana hadi asubuhi ya kuamkia leo. Mama, una yapi ya kusema?
Ndio, kwa majina ninaitwa Susan Mutai. Kwa jana usiku hatukulala, tulikuwa na uzito sana kabisa jana usiku. Kwa polisi kutoka Kenya walikuja mpaka kwa mheshimiwa, walikuja na fujo, alipiga watu, hata kuna mwenye alimjeruhi, tujui kama hata kama ataweza pona. Tunakasirika sana kwa sababu sisi ni wamama na tuko na watoto, na polisi tunafikiria anatupa amani, lakini wanakuja kuvunja amani, kwa sababu hata kama ni kuarrest mtu, una arrest mtu mchana, si usiku unaingia. Hata kama ni polisi, huwezi kuja usiku na kuja kuarrest mtu usiku, kwa sababu tunakasirika sana tukiwa wamama wa Kapseret kwa sababu ya polisi kutoka Kenya yetu. Mnatuchunga ama mnatupiga? Mulipiga watoto, kuna wengine walikuwa humo ndani, mnawapiga. Sisi tunaamuka tukiwa wamama, tunakimbia usiku, tunaanguka, tumekuwa wazee, lakini tulikimbia Kwa mheshimiwa, kwa sababu tulisikia nduru kufika humo ni askari ndio wanapigana kwa fujo. Huyo mtu mmoja Sudi ndiye anawafanya mupige sisi wote. Kama si mungelmshika akiwa town, mungemshika akiwa town, lakini kwa mbona mlikuja usiku na kutaka kumshika?
Tulikuwa kutokea saa 4 usiku jana, tukasikia mlio wa risasi na tukasikia watoto wa kulala juu ya kelele ya risasi. Mbona askari wa kushika Sudi akiwa town? Mbona wakuja mpaka nyumbani wakati staff wa majirani, wakati staff wa wananchi? Hapa tuko mpakani ya Mumbi na Lemok. Sasa tulikuwa tunadhania kuna mambo imetokezea clashes kama ya 207. Mbona walikuja wakapiga piga marisasi? Tulikasirika sana, hatukulala. Saa hii kuna mtu amejeruhiwa, hatujui kama ako mzima ama ako namna gani. Sasa tunaambia maaskari, mshikange mtu mchana, msishike usiku, mshike mchana, alikuwa town. Mbona mkakuja usiku na mkakuja na malori mingi? Kwani huyu mtu mmoja anawashinda kushika mchana? Mbona msishike na askari wawili? Mtu mmoja mnashikwa na askari lori mzima. Mbona mlikuja mkiwa wengi na mkatata staff, wajirani wa kulala, watoto wa kulala, hata watoto wadogo wa mwezi 3 wa kulala, mlio risasi. Sasa tunaambia serikali, mtulinde mzuri, msitufanyie mambo mbaya. Mtuweke mambo mzuri. Kama ni kuarrest mtu, muarrest mtu mzuri. Wacha kuarrest mtu usiku.
Kwa majina naitwa Smith To. Oscar ni mtu mwingine young sana, ni 2GB atoshani na askari 800. Ni 2GB anatoshana na askari hata DCI peke yake, hata OCPD peke yake ashike tu, lakini si kuletea lori mzima tu.
Well, that's the latest in Kapseret. Our Elvis Kosgei is still monitoring the situation right there, but we'll definitely keep you updated still in terms of monitoring the situation. Our very own Kevin Ogutu is still monitoring the state of